Kwa majina naitwa Nyamizi Simon Mhoja, ni mjumbe kamati ya ushindi ya CCM UWT mkoa wa Tabora. Dhumuni la kikao cha leo cha watu wenye ulemavu mkoa wa Tabora ni kuhamasishana sisi kwa sisi kwa ajili ya kwenda kuchagua viongozi sahihi kwa ajili ya maendeleo ya watu wenye ulemavu kwa ujumla Tanzania nzima. Na nashukuru watu wenye ulemavu wamejitokeza kwa wingi, wamehudhuria hiki kikao na kiukweli wamepokea huu uhamasishaji na wako tayari tarehe 29 wataenda kuwachagua viongozi ambao wao wanawapenda, wanaona hawa wataleta maendeleo katika nchi na maendeleo katika mkoa na hata kata mpaka kwenye vitongoji tunavyotoka hapa mkoani Tabora. Kwa hiyo ni rai kwa ambao hawajafanikiwa kufika, watu wenye ulemavu mkoa wa Tabora, lakini pia hata Tanzania nzima, tusifanye kosa. Tarehe 29 mwezi wa 10 tuamke mapema, twende tukachague viongozi wazuri ambao tuna imani wataleta maendeleo ya sisi wenye ulemavu na hata jamii nzima. Ombi langu ni kwamba tume, nina imani hili wameshatekeleza, lakini kama wamesahau labda wamepitiwa, ni kwamba vituo vyote vya kupiga kura naomba viwe jumuishi, ili kila mwenye ulemavu aina yoyote asipate kikwazo cha namna ya kufika kwenye kile kituo. Maana akishindwa kufika inamaanisha amepoteza haki yake ya msingi kisheria, hataweza kupiga kura. Kwa hiyo inamaanisha viwe jumuishi. Nikisema jumuishi inamaanisha viwe fikivu, kwamba kila mwenye ulemavu, hata mimi ninayetumia magongo, ninayetumia wheelchair, nisipate vikwazo chochote. Lakini pia walemavu wasioona waangalie namna wanawezaje kupiga kura, aidha waweke kabisa nukta nundu, viziwi wawepo wakarimani pale ili waweze kufanya mawasiliano yawe mazuri. Ndo maana ya kusema kwamba vituo vyote, ninaomba tume ya uchaguzi, vituo vyote Tanzania, vituo vyote naomba viwe fikivu kwa watu wenye ulemavu, makundi yote. Sisi wenye ulemavu tunachokitaka ni kujumuishwa katika kila sekta. Nikienda kwenye sekta ya afya, nisipate kikwazo cha namna ya kuwasiliana na tabibu, nisipate kikwazo kwa namna ya kufika kwenye kituo cha afya, labda kwa daktari yuko juu gorofani. Hapana, sisi tunachotaka ni jumuishi. Ukija kwenye sekta ya elimu, vile vile elimu, wanafunzi wawe wanafika kwenye vituo, kwenye shule, kuanzia shule za chekechea ziwe jumuishi mpaka vyuo vikuu. Maana kuna vyuo vingine mwenye ulemavu anaamua kuchagua chuo hiki kwa sababu upendo wake anapenda labda Mzumbe, lakini mazingira hayamruhusu, anaamua kwenda sehemu ambapo hakutaka. Ukija vile vile kwenye sekta zote, yaani nikisema sekta zote ziwe fikivu, lakini pia hata kwenye jamii, jamii nao ituelewe kwamba sisi wenye ulemavu tuna haki ya kuishi kama wao katika jamii, tusitengwe, tujumuishwe katika kwenye vikao vya maendeleo ya mtaa mpaka kwenye pale ambapo tunaruhusiwa kufika kwa ajili ya kutoa changamoto zetu, kwa ajili ya ili lengo ni maendeleo tunayotaka, wala hatutaki chochote. Sisi tunachotaka ni nini? Ni maendeleo. Maendeleo ni kwa wote na si kwa watu ambao sio wenye ulemavu. Maendeleo ni kwa wote. Ndio hiyo hasa kipaumbele cha serikali, kiweke jumuishi katika sekta zote, kuanzia kwenye ngazi ya shina mpaka huko taifa. Hasa kwenye Chama cha Mapinduzi wamejitokeza wengi, pia tumewaona, ila tukula hazijafanyaje, hazijatosha. Kuna mazingira mbalimbali ambayo ni vikwazo vinavyopelekea wasijitokeze katika kuwania nafasi mbalimbali za uongozi. Vikwazo hivyo, unajua mpaka mwenye ulemavu amegombea, mfano kwenye jimbo Kuna vikwazo vingi kwenye majukwaa, majukwaa hayafikiki, huwezi ukapanda kule kwenye jukwaa kusaka kura, kutembeza sera zako, kutembea kwenye jamii. Bado mazingira ya Tanzania sio rafiki kwa mwenye ulemavu. Kwa hiyo hata hii idadi ambayo tumejitokeza wengi kuwania katika vyama mbalimbali, bado mimi naiona ni mabadiliko makubwa, ni mwamko mkubwa kwa watu wenye ulemavu. Rai yangu ni kwenye vyama ni kwamba tuwape kipaumbele watu wenye ulemavu. Angalau tukiona amepata maksi nyingi labda kuanzia 100 na kitu huko, basi tuangalie namna kama ana uwezo basi apewe nafasi hiyo